Utakuwa uko salama salmini kabisa. Karibu hapa mtazamaji wa EATV Together tunawakilisha, ikiwa tumetoka katika mapumziko mafupi ya weekend. Tuliachana toka Ijumaa pale, Jumamosi, Jumapili, leo Jumatatu, Professional Monday, tuko hapa pamoja kwa ajili ya kujumuika nasi kupitia Dadas ya EATV. Mimi naitwa Mwane Binti Othmani, niko na ndugu zangu humu ndani, namzungumzia Madam anaitwa Boke, Najma Paul, lakini Mike Doti kwa ajili ya kukuletea mengi mazuri zaidi. Karibu hapa.
Kwema kwema jamani.
Eh, mambo vipi?
Safi.
Weekend, how you guys doing?
Weekend imeenda.
Ilikuwa
Great.
Safi safi.
nzuri.
Mlienda?
Mmemwona Mike Doti lakini?
Kapendeza sana, love the hair.
Mlikuwa wapi? Mm.
Mmemwona? Kama yule mgeni wetu alokuja siku ile yule Boke, yule msanii wa Nigeria yule.
Asanteni. Nani huyo? Nani?
Nani?
Ile nywele nani?
Nani anaitwa Seychelles?
Zangu hizi ujue.
Ewa.
Sio say sheshe.
Nywele nywele
Alisema say sheshe.
Haya jamani, Jumatatu ndo kama hii tumekutana tena.
Sio alienda wapi jana? Tunamshukuru Mungu.
Mungu ni mwema kwa kweli.
Tuna afya tele. Mimi weekend yangu jamani, jana jamani. Pole yetu jamani.
Hebu tuambie na sisi tucheke.
Jana kulikuwa na Azam Festival, Azam Media Festival ya tamasha lao pale katika uwanja wao kule Chamazi. Nilienda pale bwana, tulialikwa IPP Media kwa ajili ya kwenda kushiriki mashindano ya mpira wa miguu lakini kwa wanaume. Basi mimi nimeenda kama mshangiliaji, usinivizie kakaangu.
Nakuona hapo mshangiliaji hutaki kupitwa.
Bao 8 kama tumesimama, tumecheza mechi mbili. Mechi ya kwanza tumecheza na Azam Media, mechi ya pili tumecheza na Azam Fans, mashabiki wa Azam.
Mm.
Basi mechi ya kwanza tumepigwa bao 4 bila.
Mm.
Mechi ya pili 4 bila.
Hivi inakuagaje mtu ukienda uwanjani afu ukafungwa hivi unaondokaje?
Golikipa wangu Jimmy Kindoki lakini kajitahidi.
Mm.
Ila Jimmy Kindoki kajitahidi sana kwenye kudaka.
Toka hivyo.
Japokuwa angepigwa angefungwa hata 50 lakini kajitahidi nyingine kuzitoa toa. Zikapatikana hizo 4. Makofi kwa Jimmy tafadhali.
Okay, mi jana nashukuru Jumapili nilienda church, baada hapo nikatoka nikaenda Slipway, kulikuwa na uzinduzi wa wasanii chipukizi waimbaji wale. Kwa nikaenda pale nilienjoy sana, yani sana. Yani tofauti na kanisani jana nilikuwa maeneo mengine amazing. Alafu sasa nimefika kule nikakutana tena na gospel.
Unajua ulipendeza wewe.
Hey, na nilivodamshi.
Hatari.
Yani nilikuwa najiona peke yangu hakuna kama mimi. Yani nilikuwa natembea mtembeo huo.
Ndio ulikuwa umevaa
Na ndio kawaida ya mtu ukipendeza lazima unakuwa unajiamini kwenye kitu, utulii watu tu kwa
Eh. Sasa je?
Ndio, ndio.
kera uonekane.
Kila saa naenda toilet kidogo kwanza.
Hiyo tena kucheza.
Ila mwanne iko kitambaa leo ulivyofunga sijaelewa yani.
Hujaelewa?
Wewe hilo lemba la Kihindi.
Utadhani wale wamama wanapikaga yani like jungu, unajua mama akiwa anapika
Anashughulika nalo mwenyewe.
Wapishi.
Yes.
Wale wapishi wale.
Yes, yes.
Basi.
Da, noma sana.
Mimi hapa bwana, weekend yangu ilikuwa poa sana. Sikupata mwaliko mwingine tofauti. Of course nilikuwa kanisani lakini ilikuwa ina kimuhemuhe. Nilikuwa Jumamosi nimeshtuliwa kwamba unatakiwa uhudumu, niendeshe mimi ibada. Nilishtuka kwa sababu ilikuwa off kama unavyoona hapo, yani mbele pale mimi ndo nalisilimbisha, tulicheza balaa.
Unaongoza gurudumu.
We, mimi ndo naliongoza gurudumu hapa, nakwambia mkisikia sauti yangu simtaanguka wote hapa.
Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa pasta?
Mimi ndo nilikuwa naongoza, yani nilikuwa naongoza praise pale kanisani kwetu Reality of Christ Ministry.
Ibada.
Kwa hiyo ibada ilikuwa poa sana, watu wamecheza, tumecheza yani wewe mpaka mtu umevua viatu
Eh.
Aya,
unaruka Taki
Wacha wewe.
lazima huyo.
uji.
Hatari sana.
Yes, lakini baada ya hapo tena nikarudi nyumbani kupumzika.
I wish nisikie sauti.
Utasikia baadaye.
Mimi nilikuwa ndani.
Hatari, utasikia baadaye.
Eh?
Usiniambie ndugu yangu.
Mm.
Hujatoka weekend hii?
Ndani ndani polisi, ndani nyumbani kwako.
Boki, hujatoka weekend hii?
Ndani nilikuwepo.
Mara kauli tata.
Boki hujatoka weekend hii?
Yaani nilikuwa ndani.
Alifungiwa.
Ndani ulikuwa umepozi tu yani ndani.
Itakuwa.
Jamani,
Ndani tu.
Ulikuwa na mtu?
alifungiwa.
Ndio, nilikuwa na mtu.
Basi. Basi jamani, alikuwa na mtu.
Ndio hiyo tungeipata hiyo clip hiyo
Tuone basi
Tupate
ya nani
ndani hiyo.
hiyo clip ulikuwa ndani na mtu.
hiyo Boke.
Tutafungiwa. Hiyo clip.
Hapana.
Tutafungiwa
Tuone
Hata sura tu
clip.
tu hata vile ulivyokuwa unafunga mlango na kufungua wakati unaenda uani.
tungeona.
Tutafungiwa. Jamani, hiyo clip tutafungiwa. Kwa hiyo ndio hivyo. Nilikuwa ndani kusema kweli weekend.
Maskini ya Mungu.
Lakini nimeenjoy sana pia.
Alikuwa. Ukiwa na mtu lazima uenjoy. Utakuwa mko mnakula.
Basi mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea hapa tuanza na soga yetu ya kwanza kama kawa kama dawa, usiondoke. Nataka nikukumbushe pia mbali ya kuitazama Dadas kupitia EATV Together tunawakilisha, lakini pia unaitazama kupitia YouTube channel yetu ya EastAfricaTV. Kama bado hujasubscribe mpaka sasa, ndugu yangu nafeli. Tena kufeli kwenyewe sio kidogo, nafeli sana. Kwa hiyo fanya hivi, nenda kwenye YouTube channel yetu, andika EastAfricaTV, itakuja pale. Ikishafika subscribe, lakini pia gonga kengele ya notification kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.
Kama hiyo haitoshi, utakuwa mjanja sana kama utakuwa umetufollow page yetu ya Instagram, official Instagram yetu ambayo ni EastAfricaTV. Ingia katika Instagram yako, search pale EastAfricaTV, ikija pale fanya kuifollow basi. Utakuwa bonge moja la mjanja na utakuwa wa kwanza kujua mambo mengi ambayo yanaendelea huko duniani kupitia page yetu. Lakini pia comment hapo kupitia topic zetu tulizoposti hapa za Dadas utazikuta. Comment pia, comment yako utakuja kumvusisha hapa hapa ndani ya Dadas ya EATV. Umenipata uzuri eh? Basi sawa, tuingie katika soga yetu ya kwanza ambayo tunazungumzia swala zima, we binafsi utuambie unatuliza vipi hasira zako pale mtu anapokukwaza. Hii imetokana na watu wawili ambao wamehitilafiana kidogo jukwaani katika tamasha la Chama cha Mapinduzi lilikuwa linafanyika pale katika uwanja wa Uhuru, baina ya kijana mmoja wa kuitwa Adam Mchomvu ambaye alikuwa amehitilafiana kidogo na Bwana Mbasha, msanii huyu ambaye alikuwa akiperform katika hilo tamasha, na ikaonekana kwamba muda wake wa kuperform ulikuwa tayari umemalizika. Sasa ni vyema akawapisha wengine ili waendelee kutoa burudani na wao wapate nafasi. Kwa hivyo mwisho wa siku ikaonekana kama Bwana Mbasha muda wake umepita, lakini bado alikuwa akiendelea kuzungumza na mashabiki. Unajua tena mzuka ukipanda, ukishaona watu wako pale wamejaa kama nini, basi mzuka unakuwa unapanda. Kwa mwisho wa siku akawa anahimizwa na Bwana Mchomvu pale, ndio Bwana Mbasha akamwambia Bwana Mchomvu, acha nani, sitaki kuitaja nikaonekana mimi pia nimezungumza nimetaja hilo swala, lakini nina imani hiyo clip mtakuwa mmeiona katika mitandao kama hivyo ambavyo tunaitazama hapa sasa hivi. Ukurasa wetu wa Instagram EastAfricaTV, comment hapo tuambie binafsi hasira zako huwa unatuliza vipi. Wakati hapo ndugu zangu hapa ninaanza nao waniambie wao hasira zao wanatuliza vipi.
Mtu akikukwaza especially, yani ukiwa mtu amekufika hapa. So there's a saying ya Kiingereza inasema if you don't have anything nice to say, shut up. Naishi na hiyo quote. Ndio maana wakati mwingine unaweza mkaniona nimekaa kimya tu yani, kwa sababu ukiwa umekwazika sana unaweza ukaongea mambo ya ambayo baadaye uka regret kwa nini niliongea vile. So mimi kama nimekwazika yani nakaa kimya, na najifunza sana kukaa kimya kwa sababu sitaki kusema vitu ambavyo baadaye nita regret. Alafu pia unaangalia na reputation yako. So mimi over the years nimejifunza sana kumaster hasira zangu. Nimejifunza, yani ukinipika, yani ukiona nimetoka wuu, ujue kwamba yani da siku yani, na it happens maybe once a year hivi au mara mbili kwa mwaka hivi, lakini I have mastered kutawala hisia zangu, kutawala hasira zangu. Sio kwamba sikwaziki, nakwazika all the time, but nitakwambia kwamba nimekwazika all the time, lakini mpaka kufanya kitendo ambacho yani kila mtu ataniangalia funny like hata kama wewe ndio umekwazika, lakini na wewe unajua umejiaibisha. Unajua wakati mwingine wanasema ukigombana na mpumbavu na wewe unakuwa mpumbavu, si ndio? So usikubali hata siku moja mpumbavu akushushe kwenye level yake, because that's what's gonna happen. Let's say wewe unagombana na mtu, yeye ni chizi, yani yeye anaweza kutukana tu, na wewe unamtukana pa, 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 pa. Katika nyie watu wawili, yes ndo chizi, yes ndo mpumbavu, meaning kwamba na wewe utaonekana the same way. So mimi siwezi kuweka reputation yangu kwa kweli kabisa kunani. So nikikwazika mara nyingi nitakaa kimya, nikikwazika mara nyingi nitaondoka kwenye hiyo sehemu, nikikwazika mara nyingi nakaa mbali sana na simu yangu. Yani kwa sababu mi sio mtu wa kuandika makokocho ti, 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 au kupiga ti, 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 mara moja moja. Mi ni binadamu, inatokea, but I really try kumaster hasira zangu vibaya mno, yani vibaya mno. Yani kuna kipindi mtu umenikwaza, yani baba nimekaa kimya tu, afu yani ila ujui kiasi gani umenikwaza, but I master, nime master that.
Mimi nikikasirika, kiukweli hasira zangu zinatulizwa vipi? Mpaka kama kugombana tugombane, japo sina nguvu. Ukiongea na mimi naongea, alafu naweza nikaongea vitu vya ajabu, baadaye hapo nikatoka nikajuta, ah, kwa nini nimeongea hivyo? Ila hasira zangu tayari zimeisha. Ukinikwaza kwenye simu nitakuandikia gazeti, yaani nitaandika siku mwanzo mwisho, hata kama ujibu mimi nitatiririka tu. Alafu baadaye nakuja, ah, hivi kwa nini nazipitia sasa, nazirudia? Kwa nini nilituma hizi message? Naanza kufuta mwenyewe. Kama muda umeenda, kuna ile wanasema delete for Yaani
For everyone.
Ile delete for everyone.
For everyone.
una delete kwa ehe. Kama muda bado unaruhusu una delete. Saa ingine unakuta unataka kudelete lakini ndio hivyo muda umeshaisha, ehe, kwa hiyo kaishaiona naacha.
Ashaiona huko. Lake ilo apokee.
Lakini mimi hasira zangu ziishe. Kama unanifokea tufokeane. Kama unanipiga tupigane. Yaani hapo ndo hasira zangu zitatulia.
Ndio.
Alafu nikitoka hapo nilie, yani nilie mpaka nihakikishe niko sawa.
Yeah.
Mimi huwa hasira zangu mara nyingi naongea sana. Sana, yani na sio mimi sio mtu yule, kwa sababu mimi sipendi kubishana. Kwa hiyo yani napokuwa labda tunabishana, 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 mimi huwa natokaga nitakuacha, ambaye atanita pembeni akataka kunisikiliza nini kinaendelea, kwani ilikuwaje? Sasa yule ndo nitamalizia hasira zangu zote, na sio namsema yeye, natakaga tu mtu nipate mtu wa kunisikiliza yani.
Unampa maelezo.
He. Kwa hiyo nitaongea, nitaongea, nikimaliza nitalia. Nitalia, nikishatulia limetoka, msamehe bwana, msamehe, sina tena tatizo naye huyo mtu. Tukikutana tutaongea vizuri, lakini masuala ya kupigana, mimi mara mwisho nimepigana sijui sekondari, tena huyo mtu ambaye nimepigana naye mpaka leo rafiki yangu. Kwa hiyo yani sinaga mambo sijui ya kupigana au labda sijui nimekupigia simu pokea tu shambani, sijui message, sijui what status, ni sinaga hayo mambo. Yaani mimi natakaga tu yani kama nipate pa kutolea tu dukuduku langu. Kama nilie we ama nijifunge ama nisiongee tu, usiniongeleshe, kwa sababu ndo nashangaa hapo ghafla naweza vikaja visivyoeleweka. Na mimi sio mtu wa kukeep hasira muda mrefu. Wewe unaweza kuwa mbaki nalo, ila mimi nimeshasahau siku nyingi sana, kwa sababu mimi yani I also look what the Bible says, hasira inakaa moyoni mwa mpumbavu. Mimi sio mpumbavu, so I can do that. Although kibinadamu kuna saa inatokea unaona hey, this is too much. Ila nikipata pa kutolea, sipendi mimi kubishana, yani sipendi.
Yaani ile mtu linaongea afu naliangalia tu mimi nao.
Siwezi.
Ndio, mpaka tuone nani atakayechoka.
Mi nategemea baina ya ugomvi na ugomvi ni wa aina gani. Kama ugomvi ni wa kadamnas, huwa naepuka sana kushusha, kwa sababu mwisho wa siku wote mtaonekana wandazimu. Mwandazimu kavua nguo, kakunyang'anya nguo yako, labda akakuta unaoga, kakuchukulia nguo yako, anaanza kukimbia na nguo, wewe unatoka bafuni. Mwisho wa siku wewe usokuwa na nguo ndo utaonekana chizi, au nani, una matatizo ya akili.
Mnakimbizana hivyo hivyo.
Yule mwenzako ambaye ana matatizo ya akili kavaa nguo zake japokuwa mbovu zimechanika, lakini kavaa. Wewe ndio uko mtupu. Mwisho wa siku wewe ndio unadhalilika. Kwa hiyo kwenye kadamnasi ya watu, ugomvi wa namna hiyo mimi nitakaa kimya. Lakini ninakuwa nimekuweka pending. Yaani kama sio ndo nimekaa kimya ndo basi nimeachana na wewe, wewe uko pending. Popote tutakapokutana watu wawili
Unalo.
Ama zangu ama zangu.
katika secret, mbona shughuli yake utaiweza. Ngumi siwezi kurusha, nguvu hizo sina. Na ukitaka ngumi mimi bora nikimbie na unifukuze, lakini sio nisimame nipigane.
Mwanne, lakini mwanne bwana, mwanne unazingua.
Lakini mdomo wangu utaukoga.
Mwanne unazingua, mwanne una mdomo sana I say.
Ndio maana nakwambiaje?
Wewe tena unagombana na mtu hadi kwenye simu. Sikiza nikwambie. Wewe hapo umekula hela, lipa hela za watu.
Ndio maana anakuambia yeye ngumi hawezi, mdomo tu.
Yaani umeelewa? Kwenye kadamnasi tu labda umenianza umenizalilisha. Nitakaa kimya ili watu wajue kwamba maskini yule pale kaonewa.
Kaonewa.
Niliwahi kuonewaga mimi zamani wakati naimba jahazi na msanii mmoja wa kike.
Baadaye.
Ukakaa kimya.
Nikakaa kimya, alinichamba sana, nilitokana mbele za watu.
Wewe umekaa kimya mwanne?
Nimekaa kimya.
Ah, haiwezekani. Mwanne wewe umegombana na mtu hospitali mpaka mmefikishana kwenye ofisi.
Ilikuwa Kigamboni hiyo.
Mwanne umekaa kimya.
Ilikuwa Kigamboni hiyo.
Hospitali ile unakumbuka ile ligi uliogombana na mtu hospitali ile unalikumbuka?
Mkaa bado mnaendelea kumalizana, upo hapa tayari bado unaongea naye kwenye simu.
Mpaka mkaenda ofisi
Sasa ile pale ilikuwa sio, kulikuwa hakuna watu. Mimi, mama yangu na yule pale mhudumu yule ndo anayekata sijui nini makaratasi yale ya kwenda kwa daktari, mnahitaji pale reception.
na mlinzi.
Hiyo hiyo.
Wewe ndo unanitukaniaje mama? Lakini mwisho wa siku nilitukana mimi mwenyewe live bila chenga pale ukumbi mmoja Kigamboni, kimeicha niko jahazi. Nilichambwa vizuri taslim.
Ukatulia.
Nikatulia, nilikuwa ninashangaa tu. Yaani ninamshangaa, yaani kila mtu akawa yuko pa.
Sasa mimi nataka nijue baada ya kukutana pembeni mkiwa wawili.
Baada ya kukutana pembeni tulikutana tena na bosi mzee Yusufu, akanituliza hasira zangu yakaisha. Lakini tukiwa ugomvi tu mtu mimi na wewe. Yaani kwenye simu, kwenye line kama ni kwa njia ya kuongea au kwa njia ya written au oral, tutaelewana hapo, ndo utanielewa mimi nani.
Yaani written.
Alafu mwisho wa siku yaani mpaka dukuduku langu nimehakikisha hapo, yani nimelivua, yani niko
Limeisha.
Yes.
ndio nafsi yangu inatulia.
But madukuduku yanaishaje? Madukuduku ukishaongea yakisha nini ndio
Yaani mimi nikishaongea, nikishamaliza la kwangu, yani nimelitoa moyoni, basi ndo nimelitoa yani alipo tena, yani nasonga mbele.
Ukishaongea inaisha.
So yeah, a lot of people nasikia wanasemaga hivyo wakiongea madukuduku.
Naganga ya jadi.
Mi dukuduku wala hata aliishi kwa kuongea. Yaani mimi kwa kulipotezea tu linaisha lenye. Yaani Kwanza kama nikiendelea kukuongelea ni kama nakuweka kwenye akili yangu.
Unampa mtu airtime.
Yaani nakuweka kwenye akili yangu afu nakuweka kwenye moyo wangu afu na kuongelea. So me dukuduku for me, yani kusema kweli na sio kitu cha muda mfupi unajua kumaster.
Basi wewe umetolewa nyongo wewe.
Sio kitu cha muda mfupi. No, sio kitu cha muda mfupi kumaster. Sawa, mimi ndo maana naongea peke yangu sana. Umeelewa? Sio kitu cha muda mfupi. It takes years kumaster hivi vitu. It takes years and practice. Practice. Na ndio maana nasema sometimes unaweza ukanikuta naongea peke yangu, ujue yani usinione cheesy. That's how I am. So labda maybe vitu vyangu vinatoka kwa mimi kuongea peke yangu kwa sababu mpaka ni yani da nitakwambia yes ukweli, lakini watu wachache sana wameniona kwenye situations ambazo like leo kweli Boke yani da mpaka amefikia hivi yani amevurugwa. Nalipukaga but once a year,
Una moyo.
Mwenzako, basi mwenzako mimi kiumbe, sijatolewa nyongo kama mtume, na roho inauma, nitakupa mazima makavu live, oral, written,
twice a year. But sasa inabidi tu nanili watu wengine sio muhimu kuwapa airtime.
Mimi kama sijakupa makavu nitakutangaza
tunaelewana.
Email.
huko.
Watutumie maoni kupitia akaunti yetu ya Instagram. Kama umeona kwenye akaunti yetu ya Instagram @EastAfricaTV, nimeitag pale. Tuna topic yetu ya leo iko pale. Kwa yani wewe unafanya nini kutuliza hasira zako pale mtu akiwa amekukwaza? Kwa hiyo kuna watu ambao wametutumia akaunti yetu ya Instagram @EastAfricaTV. Huyu anaitwa Mwajuma Kisimbebe. Huyu anasema kwamba yeye lakini anasema eti yeye anaitwa Mama Aisha kutoka Mbagala Maji Matitu. Anasema mimi mtu akinikwaza kwanza hasira zangu naishia kulia. Huwa nalia sana, nikinyamaza na kunywa maji.
Nalala.
Nikimaliza kunywa maji nasema alhamdulillah.
Mashallah.
Alafu huyu anaitwa Sosteni_Tumbo anasema kwa upande wangu mimi naweza kuimudu hasira yangu. Anasema huwa sio mwepesi wa kuchukia. Huyu nadhani huyu anasema sio mwepesi wa kuchukua hatua. Anaitwa Zaina Boga anasema huwa analia sana na kukaa kimya tu. Brina Selemani anasema da, kama jamaa alivyosema nikipata mtu wa kunisikiliza. Anasema kama jamaa alivyosema nikipata mtu wa kunisikiliza
Najma nao.
Jamaa mimi, jamaa.
nimuelezee, alafu nikimaliza nilie mpaka nilale. Na nikiamka anasema mambo yake yanakuwa poa akishaamka huyo. Alafu anasema but kama ni kwenye simu I said tutabishana mpaka kesho.
Inaisha wote wanaweka nyingine.
Dula Mvomwadi anasema asiyekuwa na uvumilivu kwenye maisha, anasema asiyekuwa na uvumilivu kwenye maisha au katika jambo lolote lile, huyo atapata shida sana katika maisha yake. Hayo ni baadhi ya maoni yenu ambayo mmetutumia kupitia akaunti yetu ya Instagram ambayo @EastAfricaTV. Kwa hiyo tuma pale maoni yako, tutakuja kuyasoma hapa live kadri soga zetu zinavyozidi kwenda. Mwalimu vipi?
Mbona
Kuna kitu ana, yani sijui anawaza nini.
Mbona umeganda?
Kwani mwenzio kama umegani?
anafikiria sijui nini?
Umeganda vipi? Jamani.
Haya, tupeleke tu mapumziko sasa tu.